Karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Na chama cha Azimio la Umoja-One Kenya kimebuni jopo la kumteua mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Akizungumza baada ya mkutano wa faragha ulioongozwa na mwenyekiti wa baraza kuu la Azimio-One Kenya Rais Uhuru Kenyatta katika jumba la KICC, katibu mkuu wa baraza hilo Junet Mohamed alisema baraza hilo limeiagiza baraza la kitaifa kuratibu mkakati kabambe wa kuhakikisha kuwa chama hicho kinashinda viti vingi katika bunge la kitaifa na pia mabunge ya kaunti.
Siku ya Alhamisi asubuhi, viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo Rais Uhuru Kenyatta walifanya mkutano wa faragha katika jumba la mikutano ya kimataifa la Kenyatta KICC. Na baada ya saa kadhaa, viongozi hao wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, kiongozi wa muungano huo Raila Odinga na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka miongoni mwa viongozi wengine, wakajitokeza na maazimio yafuatayo.
The council also resolved to appoint an advisory panel to recommend to the presidential candidate suitable candidates for nomination as the deputy presidential candidate.
Kulingana na katibu mkuu wa baraza kuu la muungano ambaye pia ni mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, viongozi hao waliagiza baraza kuu la muungano kuratibu mikakati kabambe wa kampeni kuhakikisha kuwa muungano huo unashinda viti vingi kwenye uchaguzi mkuu. Viongozi hao kadhalika waliazimia kubuni jopo la kushughulikia mizozo ya uchaguzi miongoni mwa masuala mengine.
Directed the National Coalition Executive Committee to immediately prepare a campaign strategy and plan that will ensure 1. The Azimio la Umoja One Kenya presidential candidate wins the 2022 presidential election.
Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ulisajiliwa rasmi kuwa muungano wa chama cha kisiasa wiki iliyopita.
To ensuring that the forthcoming general election is characterized by sober contemplation and debate on key national challenges.